Yesu anazungumza, anasema, watu wanasema kwa mimi ni nani? Sasa kama Yesu anajiuliza ile swali, kwa nini usijiulize ile swali? Kwamba watu ulionao kwenye ofisi wanasema wewe ni nani? Kabisa. Mke wako anasema wewe ni nani? Mume wako anasema wewe ni nani? Watoto wako wanasemaje? Na haya lazima kuna kitu kwanza wao wameona, wamesikia juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo jingine ambalo naliona anapo Roho Mtakatifu anapozungumza na hili kanisa, anapozungumza na sisi nyakati hizi ambazo Mungu ametupa kuwepo, unaona pia uwepo wa mafundisho potofu. Uwepo wa mafundisho potofu. Na anasema ana neno juu ya hili kanisa. Na niwaambie kwamba Mungu katika eneo la usafi wa mafundisho, katika eneo la uaminifu katika neno lake, katika eneo la kusimamia kusudi lake, Mungu hana mzaha kwenye hilo eneo. Mungu ni mkali kwenye hilo eneo. Anasema umefanya kazi nzuri, lakini na neno juu yako. Na neno juu yako. Mnaenenda vizuri, lakini na neno juu yako. Kuna mahala ambako hamjaenda vizuri. Kuna mahala ambako hamjaenda vizuri. Anasema unamridhia yule mwanamke Yezebeli. Anasema unamridhia, tafsiri yake unamvumilia. Tafsiri yake yani umemwacha aendelee kuwepo kabisa. Na Mungu ana ghadhabu kabisa na uasi. Mungu afurahii uasi. Anasema ninaona wazi kwamba mnaenenda vizuri ndio, lakini na neno, kuna kasoro naiona kwenye hili kanisa. Kuna kasoro naiona kwenye maisha yako. Ndio unatoa sadaka, ndio unatumika kanisani, ndio unahudumu hiki na kile, ndio unasaidia watu, ndio unatoa maarifa, lakini na neno juu yako, kuna mahali haujafanya vizuri.